Tunaunga mkono. Hiyo ni moja. Ya pili ni kuunga mkono
Hata handshake tunaunga mkono.
Na handshake pia tunaunga mkono.
Ndio.
Bas, na sio kuunga mkono pekee. Sasa tuende nyumbani kwetu huko, tuwe trainers, tuwe educators wa kuhakikisha kule tumetoka tu watu wameunga mkono. Huko Marsabit tulikuwa huko, hata Isiolo tutaenda, hata Tana River tulikuwa tumepanga. Tuende pamoja huko kila eneo la Kenya tukiunga BBI nini mkono, na wale wamepotea wala hawaelewi tuwalete, tuwarudishe. Sometimes people want to use problems zile tuko nazo to incite the public against a good thing. Oh, vijana hawana kazi. Yes, vijana hawana kazi, kuna shida ya economy which requires to be addressed. And that challenge is a long-term one. It's not instant. It's not like you can say abracadabra and all jobs are created and every young person in this country is employed. You have to look at a trajectory. And the stability, national stability is a key element in growing an economy to absorb people, to give them jobs. So kama every election cycle Nairobi inakwama, huwezi fika mahali. Wakati mwingine hata violence huko Rift Valley na wapi, economy inasorota kabisa, inarudi huko nyuma, unaanza kujenga tena. Uta create jobs namna gani vijana wapate kazi? Ama uta create na kuwapea wheelbarrow? How can a wheelbarrow generate? Wheelbarrow is a tool. And of course there are better tools also available. Isn't it? Wheelbarrow si mbaya, natumika kwa mjengo na ni vizuri. It's just a tool.
Unakuja na ndege unapeana wheelbarrow.
Sasa wheelbarrow na hata tools zingine lazima kuwe kuna ile kazi itafanya nini? Kwa hivyo lazima upanue economy, ndio kazi ya wheelbarrow, ya ile mashine ingine, hata ya lawn mower na ya nini ipatikane. Tunaelewana?